Adalilu thalith, dalili ya tatu. Mmoja alinipigia simu jana, Allah mhifadhi, na ustadhi, mimi nimesikiliza online dalili tulizotaja jana alizotaja Sheikh Allah amrehemu zishatutosha, kwamba lazima mtu avae jilbab, zishatutosha. Ibaki mtu mbishi, na wabishi wapo, na wabishi wapo. Basi sisi hatuchoki, tutaendelea kutoa dalili muda wa kuwa zimetajwa. Sasa ibakie mtu kubeba mwenyewe katika dalili hizi. Adalilu thalith, dalili ya tatu. Dalili ya tatu, ma thabata fi sahihain, ni yale yaliyothibiti katika sahihi mbili, sahihi Bukhari na sahihi Muslim. An Aisha radhiyallahu anha, hadithi ya Aisha radhiyallahu anha qalat, anasema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Rasul alayhi salatu wassalam yusalli al-fajr, akisali alfajiri, fayashhadu ma'ahu nisaa, wanashuhudia pamoja na yeye wanawake sala alfajiri, minal mu'minat, katika wanawake, wanawake hao mutalaffiat. Mutalaffiat wanafasiri shurahul hadith mutalaffiat bimurutihinna, bimaana mughattina ruusahunna, wenye kufunika vichwa vyao. Mutalaffiat bimaana mughattiyati ruusahunna wa ajsadahunna, wenye kufunika vichwa vyao na wenye kufunika miili yao, bil malahifi, kwa mashuka yao na nguo zao na mashungi yao na niqabu zao wamejifunika nazo, wamevaa, wanakwenda kuswali. Wanasema shurahul hadith, fala yu'rafna min sitrihinna, hawajulikani wanawake hawa kwa sababu ya stara yao, hawajulikani. Anasema Aisha, thumma yarji'na ila buyutihinna, kisha wanarejea majumbani mwao, ma ya'rifuhunna, hakuna anayewajua ahadun min alghalas, kwa kiza kilichokuwepo. Wamevaa nguo zao, jilbabu zao, hawaonekani. Waqalat, akasema Aisha radhiyallahu anha, law raa Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, law angeliona Mtume sallallahu alayhi wasallam minan nisa, kuwaona wanawake, mara aina tunayoyaona sisi hapa. Rasul sallam kisha kufa. Sawa, Aisha anawasimulia kwamba walikuwa wakitoka mutalaffiat bimurutihinna. Sasa anawaambia, anawasimulia, lau kwamba Rasul angelikuwa hai akawaona hawa wanawake tulionao sasa wakati wake Aisha radhiallahu anha, nanielewa, lau angeliwaona hivi ambavyo wanavaa hawa, la mana'ahunna min almasajid, angeliwazuia, angeliwazuia. Kama mana'at banu Israila nisaaha, kama walivyozuia bani Israil wake zao. Waqad rawa nahwa hadha, amesimulia mfano wa hili Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, Abdullah ibn Mas'ud. Wadalalatu fi hadha alhadith min wajhain, na dalili ipo katika namna mbili. Kuna nukta mbili katika hadithi. Kuna nukta wanawake wa kisahaba wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walipokuwa wakitoka. Nukta ya pili aliyoona Aisha radhiallahu anha na Abdullah bin Mas'ud radhiallahu anhu baada ya Mtume sallam kufariki, wale wanawake ambao walisilimu wakaingia kwenye Uislamu walivyoona wakivaa. Nukta mbili anazielezea sasa Sheikh. Anasema Namna ya kwanza kutoa dalili kwamba ni lazima mwanamke avae hijabu afunike uso wake. Anna alhijaba watasattura kana min aadati nisa'i sahaba. Hijabu na kujistiri ilikuwa ni miongoni mwa desturi za wanawake wa masahaba, ndivyo walivyokuwa wakifanya, limezoelekana hilo. Alladhina, masahaba ambao hum khairul qurun, bora ya karne ni masahaba, ambao hadithi tunasoma kila kukicha, khairun nasi qarni thumma alladhina yaluna thumma alladhina yaluna, bora ya watu waliokanyaga ardhi hii ya Allah ni masahaba, kisha waliofuatia masahaba, kisha waliofuatia masahaba. Wa akramuha ala Allah azza wa jalla, na watukufu zaidi mbele ya Allah azza wa jalla ni masahaba. Wa a'laha akhlaqan wa adaba, na wenye tabia za juu na adabu za juu ni masahaba. Wa akmaluha imana, na wakamilifu zaidi wa imani. Wa aslahuha amala, na hawa ndio walio na matendo mema zaidi. Fahumul qudwa, hawa ni kiigizo. Fahumul qudwa, hawa masahaba ni kiigizo cha kujiigiza. Alladhina radiyallahu anhum, ambao amewaridhia. Wanaume tunatakikana tuyaige yale waliokuwa wanayo wanaume wa kisahaba, sawa, katika tabia zao na kila kitu cha kwao, na wanawake wajiigize na wale wanawake wa kisahaba katika yale waliokuwa nayo. Kwa nini? Kwa sababu salama ya mja mbele ya Mola wake ni kujiigiza na wao. Fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw, ikiwa wataamini wasiokuwa masahaba mithili ya imani yenu, namna dini yenu, utaratibu wenu masahaba nyinyi, wakija wengine baada yenu na waliopita kabla yenu wakiwa na imani kama ya kwenu, watakuwa wameongoka watu hao, wakienda kinyume watapotea. Kwa hiyo wanawake wajiigize na wanawake wa kisahaba, wanaume wajiigize na wanaume wa kisahaba. Hawa ni bora, radiyallahu anhum wa amman tabauhum, na kila aliyewafuatia hao atakuwa ameridhiwa na Allah. Asiyewafuata masahaba hatozipata radhi za Allah. Na jambo kubwa ni kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala biihsani, kwa wema, kama qala ta'ala was-sabiquna al-awwalun, na watangulizi wa mwanzo, minal muhajirin wal ansar, miongoni mwa muhajirin au katika muhajirin na katika ansar. Walladhina ittaba'uhum, na ambao waliwafuatia wao biihsanin, kwa wema, radiyallahu anhum wa radu anhu, wameridhiwa hawa na Allah na wao wataridhia malipo ya Mola wao. Wa a'adda lahum jannat, na Allah amewaandalia mabustani ya pepo, tajri min tahtiha al-anhar, yapitayo mabustani hayo mito, khalidina fiha abada, wakae peponi hao milele. Dhalika al-fawz al-azim, huko ni kufuzu kuliko kukubwa. Nani hataki pepo? Nani hataki pepo? Kila mmoja ataka pepo. Pepo imefungamanishwa na kuwafuata nani? Masahaba radiyallahu anhum. Fa idha kanat tilka tariqatu nisa'i sahaba, itakapokuwa hiyo ndiyo njia ya wanawake wa kisahaba, kuvaa jilbabu, kufunika nyuso zao mpaka hawajulikani. Yule nani? Yule nani yule? Hajulikani. Ndio ilivyokuwa njia yao. Fakaifa yaliqu bina, itastahiki vipi kwetu an nuhida an tilka tariqa, kukengeuka njia hiyo? Itastahiki vipi? Itafaa vipi kukengeuka njia ya wanawake wa kisahaba? Yani wanawake hawa tulionao sasa hivi wakiumini wajiigize kwa wanawake wa kisahaba, na wanaume wawahimize wake zao kuwa mithili ya wanawake wa kisahaba, na wanawake walio sasa wawahimize waume zao wawe mithili ya wanaume wa kisahaba. Ndiyo amani na ndiyo kufaulu kwetu. Allati fi ittiba'iha, njia ambayo kufuatwa kwake biihsanin, kwa wema, radiyallahu Ta'ala amman salakaha, Allah amemridhia mwenye kuipita njia hiyo, wattabaaha, na kuifuata. Waqad qala Allah ta'ala, na kwa hakika amesema Allah ta'ala, waman yushaqiqir rasula, na atakayemtilia shaka rasul, atakayempinga, kakataa aliyosema mtume akalipinga, min ba'di ma tabayyana lahu alhuda, baada kumbainikia yeye uongofu, wayattabi ghaira sabili almu'minin, na akafuata njia isiyokuwa ya masahaba, nuwallihi ma tawalla, tutamuelekeza alipopachagua mwenyewe, wa nuslihi jahannama, na tutamuingiza jahannam, wasaat masira, ubaya ulioje wa mafikio hayo na njia hiyo, waliyadhu billah. Atakayeacha njia ya masahaba katika wanawake na wanaume, akiacha njia ya masahaba mtu huyo ataingia motoni. Nafikiri mnanifahamu, na aya zipo wazi hizi. Dalili hii tumesema ina wajihu mbili. Wajihu wa kwanza, masahaba, wanawake kwa sahaba walikuwa wanavaa hivyo, kwa wanawake wa sasa hivi wajiigize. Wajihu wa pili katika hadithi hii, anna Aisha umma almu'minin wa Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhuma, Aisha na Abdullah ibn Mas'ud wa Nahik, Nahik maana kafik, wanakutosha wewe hao, wanakutosha wewe an tatallubi ghairi, kutafuta jengine. Yani hawa wawili wakisema jambo la kutosheleza katika ilmu wewe, bihima, kwa hawa wawili ilman wa fiqh, wanakutosha wewe kwa elimu na fiqh, wa basira, na uono wa kielimu, fi dinillah, katika dini ya Allah, wa nushan liibadillah, na nasaha kwa waja wa Allah. Hawa wawili akhbara, wametoa habari, bi anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama Rasul sallallahu alayhi wasallam, law raa minan nisa, lau kama ataona kwa hawa wanawake mara aya yale walioyaona wao wawili hawa Aisha na Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhuma, walisema lamana'ahunna min almasajid, Rasul angaliwazuia. Wa hadha fi zamani alqurun almufaddala, na haya yanasemwa katika zama za karne tukufu zilizofadhilishwa. Taghayyarat alhal, hali ilibadilika, amma kana alayhi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, lile alilokuwa nalo mtume sallallahu alayhi wasallam, ila haddi yaqtadi man'uhunna, kufikia kiwango kilichohukumu wazuiliwe min almasajid. Sheikh anauliza sasa, fakaifa bizamanina hadha, vipi zama zetu hizi, baada nahwi 13 qarna, kupita karne 13. Sasa hivi karne ngapi zishapita? Si ni 14, 1440, 1400. Waqad ittasaa al-amr, na jambo limekuwa na wasaa, Uislamu umepanuka. Waqalla al-haya, na haya zimekuwa chache. Wadha'ufa ad-dini fi qulubi kathirin minan nas, na dini imekuwa ni chache na imedhoofika kwenye nyoyo za wengi wa watu. Sasa nakusudia nini maneno haya? Kwamba wewe sio usikilize watu, yani wewe binti wa Kiislamu, mama wa Kiislamu, wanapokuambia watu kwamba uso na macho, usikubali tu, rudi kwa wale waliopita nyuma. Sasa hivi wanaosemaji ni wengi, mambo yamebadilika. Ili usalimike ubakie vile vile. Maana sasa hivi ukibakia kama walivyokuwa mwanzo Uislamu, wewe ni mshamba, si ndio? Bora huo ushamba wako ukasalimika mbele ya Allah kuliko kustaarabika kwa namna hii ambayo sasa hivi ipo. Nakuta mwanamke njiani kavaa kijora, ndani hajavaa chochote, wategemea nini sasa? Nakuta mtu anakuja msikitini kuswali na kijora chako wapita mbele yake, inabidi mtu arudi nyumbani kwanza kubadilisha nguo, hali imeharibika. Hiyo ndo hali sasa hivi ilivyo.
Mazingira yamebadilika kweli kweli. Mtu anavaa dira, sio anavaa sijui dash dash, sijui kitu gani. Hayo yavae ukiwa na wanawake wenzio, ukiwa ndani. Unapokuwa nje vaa buibui lako na shungi lako na niqabu yako, usikubali kutoka. Na kama kuna mume anakwambia mimi sitaki uvae hivyo, mwambie niache. Wapo kibao watakaoniruhusu. Tunao vijana kibao watakuwa wapo. Hali imebadilika. وعائشة بن مسعود رضي الله عنهما فهما ما شهدت به نصوص الشريعة الكاملة، wao kumeshuhudia kwao nusus za kisheria, min anna kulla amrin, kwamba kila jambo yatarattabu alayhi mahdhur, litakalozalisha jambo hilo hatari, fahuwa mahdhur, limezuiliwa hilo. Ukiona jambo hili litaleta madhara, sheria inasema lizuiliwe. Sasa mzazi wa Kiislamu, baba wa Kiislamu, unampeleka binti yako sehemu, unajua sasa sehemu hii binti yangu unawapelekea mbwa mwitu. Sababu tusifichane, hatujakataa mtu kusomea udaktari wala ualimu wala uinjinia, mwanamke na mwanamume, hatujakataa. Unanielewa? Hatujakataa mwanamke akasomea udaktari, hatujakataa. Lakini mazingira ya kusomea yapoje? Mazingira ya kusomea yako vipi? Unawapelekea vibarobaro huko, mbwa mwitu tunaita wale. Vijana hawajaoa, wampelekea binti yako. Wanakana group discussion, wana group ya WhatsApp, wachukua na namba, wasugatumia na assignment. Huyo nani? Classmate wangu kaja kuchukua assignment nyumbani kwako, na binti yako ndo katoka kampa assignment. Bamko wako mtarajiwa huyo, kama huna habari. Dalili ya ngapi? Ya tatu. Dalili ya nne, الدليل الرابع، دليل ya nne, أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال من جر ثوبه خيلا، yule ambaye ataburura, anasema Rasul alayhi salatu wassalam, yule ambaye ataburura nguo yake hali ya kujikweza na kujiinua kwa kiburi, anavaa khuyala, atala izara kamisa, yani ameishusha nguo yake inaburura, anaburura nguo yake hali ya kiburi. Lam yandhuri Allahu ilayhi yawm alqiyama, Allah hamuangalii huyo siku ya kiyama. Maneno haya yakatia ukakasi kwa Ummu Salama radhiyallahu anha kwamba kuburura nguo huingii peponi, Allah hakuangalii siku ya kiyama, utaingia motoni unaburura nguo. Na wanawake tunaburura sisi nguo zetu. Faqalat Ummu Salama fakaifa yasna'u an-nisa bidhuyulihinna, wanawake watafanyaje na zile nguo zao zilizozidi zinazoburura. Dhuyul, dhairu ni mkia asili yake. Sasa dhuyul maana zile zinazoburutika kwa wanawake. Wanawake wana isbali, nguo zao zimeshuka, wanaburura nguo zao. Hawa vipi? Na wao si zimevuka kongo mbili, zinaburura. Hawa na vipi wao? Hawaangaliwi na Allah pia? Qal Rasul alayhi salatu wassalam akamwambia yurkhinahu shibra, wa bururen, waziachie zizidi shibra, shibiri moja. Shibiri ni ipi? Ni kutoka kidole cha gumba mpaka kidole cha mwisho, urefu huo. Tuko mmenielewa wanawake? Kutoka kidole cha gumba mpaka cha mwisho, urefu huo ndio shibri. Kwa hiyo izidi nguo ya mwanamke kutoka kwenye kongo zake mbili shubiri moja, iburure. Wameruhusiwa wao kuburura hilo. Mwanamke huyu wa kiumini, mwanamke wa kisahaba huyu, bali ni mke wa Rasul sallallahu alaihi wasallam, anauliza hivi, anaambiwa shubiri. Qalat, anasema idhan tankashifu aqdamuhunna, wakirefusha kwa shubiri moja zitakaa wazi nyayo zao. Namuona anavyokuwa na wivu na mwili wake huyu. Huyu mwanamke na wivu na mwili wake. Lakini wanawake wa sasa wana mtihani sana. Sasa hivi kuna mvua hizi zinanyesha. Kwenye sehemu za madimbwi, akipita mwanamke sehemu za madimbwi usiangalie.
Kwa sababu yeye anahisi nguo yake na thamani kuliko mwili wake. Atainua nguo mpaka kwenye mapaja, nguo isiroe. Na wanawake akili zao zinavyowapeleka wengi ya wanawake. Kumbe ile mwili wake ndio una thamani kuliko ile nguo ambayo ingeingia yale maji. Sana na wanaume naona wanapita wale pale mpaka kwenye mapaja, usiangalie. Basi ukasema na nifanye experiment. Usiangalie, utafitinika. Huyu anasema tukirefusha kwa shubiri moja, ikanaburura shubiri moja, tankashifu aqdamuhunna, zitakaa wazi nyayo zao. Qala yurkhina dhiraa wala yazidna alayhi, basi warefushe dhiraa moja. Dhiraa ni ipi? Ni hapa kutoka kwenye vidole mpaka katika kisugudi, warefushe hapo wala wasizidishe. Sasa sizungumzi kuhusu maguo ya biharusi, sababu si mahali pake. Siku ya harusi mwanamke anavishwa guo, wanalishika watu watano nyuma, wanaliburura. Madhambi haram, haifai katika sharia. Na aliyekodi ni baba wa huyo binti. Nyinyi hapo mmekaa mbele yangu. Fa fi hadha alhadith, katika hadithi hii, dalilun ala wujubi satri qadami almar'a, ni wajibu wa kuficha nyayo ya mwanamke. Wa annahu amrun ma'lumun, na jambo la kuficha nyayo ya mwanamke lenye kujulikana, inda nisai sahaba radhiyallahu anhum, mbele ya wanawake kisahaba radhiyallahu anhum. Walqadamu, na nyayo, aqallu fitnatin min alwajhi walkaffaini bila rai, na nyayo fitina yake ni ndogo kuliko uso na viganja viwili. Nyayo fitina yake ni ndogo kuliko uso. Sijui, Allahu a'lam, sijapata kusikia mtu kasema nimempenda mwanamke zile nyayo zake, sababu zile kea zimekaa vizuri pale. Mimi sijasikia kitu kama hicho. Ushapata kusikia kama nimempenda yule binti nyayo zake nimeziona? Hakuna kitu kama hicho. Mtu anapenda uso sababu ndo anafitinika nao. Fatambii bil adna tambii, tanabahi kwa tambihi ya chini kabisa, ala ma fawqa, juu ya ile iliyo juu, wama huwa aula min, ambayo ni bora zaidi na haki, bil hukmi wa hikma, kwa hukumu na hikma ash-shar' taaba an yajiba satara ma huwa aqall fitna, kwamba inakataa sheria kuwajibisha kilichokuwa na fitna chache, wa yurakhis fi kashfi ma huwa a'zamu minhu fitna, kisha iruhusu kukaa wazi kilichokuwa na fitina kubwa. Tanabahi tu, itawezekana hilo kwamba hii fitina yake ndogo hichi kifichwe, hii fitina yake kubwa hichi kikae wazi. Inawezekana kia kile kibinadamu tu, yani unapita mbele ya polisi una kijikisu, akuzuie we kisu hatari hicho, ukamatwa kupeleke jela, afu unapita AK47 akwambie haina tatizo, pita nayo tu. Inawezekana hilo? Haliwezekani kiakili. Yani kisu akuzuie kwamba hii hatari, halafu apita na silaha AK47 na kwamba hii hana tatizo, pita nayo tu hapa. Ili haliwi wala haliingia akilini. Sasa kijikisu ni nyayo ambayo fitina yake ni ndogo, lakini uso ni sio AK47 bali ni nuclear bomb hasa kwa mwanamme. Afu ruhusa iachiwe tu sheria ili haiwezekani. Fa inna hadha min at-tanaqud, hapa kutakuwa kuna mgongano almustahil ambao hauwezekani, ala hikmati llahi wa shar'i, katika hikma za Allah na sheria ya Allah. Wa dalilu khamis, dalili ya tano, qauluhu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kauli yake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatuambia, idha kana li ihdakunna mukatib, itakapokuwa mmoja wenu anaye mukatib au mukatab. Mukatib yeye mwenyewe, mukatab kwa bwana wake au kwa yule anayemmiliki. Itakapokuwa mwanamke mmoja anaye mtumwa aliyeandikisha mkataba, yani mwanamke anamiliki watumwa, akatokea mtumwa mmoja wa kiume anataka kuekwa huru, aachiwe huru na yule anayemmiliki. Sasa anaandika mkataba na yule anayemmiliki kwamba mimi Nipe sharti nitekeleze, likitimia niwe huru. Anatoa sharti lake anamiliki kwamba nakupa kazi kwa muda wa mwaka mmoja mathalan, shamba hili ulilime unizalishie labda milioni 20 mfano, sawa? Zikitimia milioni 20 wewe upo huru. Anaandika mkataba. Kwa hiyo huyu wakati wa mkataba sio mtumwa, yupo katikati baina ya utumwa na uhuru, sababu anatakiwa atekeleze yale majukumu ambayo kajifunga nayo mpaka kamilishe ya bwana wake. Na huyu Allah subhanahu wa ta'ala amejilazimishia kumsaidia. Allah amejilazimishia watu watatu kuwasaidia: mtumwa aliyefunga mkataba, mujahidi fi sabilillah, na kijana anayeoa kwa ajili ya kujizuia na machafu. Allah atamsaidia maisha yake. Hadithi imekuja mbele ya Imam Abu Daud. Alhasil, inapokuwa mwanamke anaye mtumwa aliandikisha mkataba na yeye kwamba niwe huru kwa jambo fulani na fulani, wakana indahu ma yuaddi, na huyo mtumwa akawa analo la kutekeleza, faltahtajib minhu, mwanamke huyo ajistiri na huyo mtumwa. Kule kwenye sheria tuliposoma kwenye aya, wanawake wameruhusiwa kufunua hijabu, miongoni mwa walioruhusiwa ni wale waliowamiliki, yani watumwa wao wa kiume. Hapa huyu mtumwa karuhusiwa mwanamke amuone sura yake, sawa? Akishaandika mkataba tu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwanamke huyo ajihifadhi na huyo, sababu si mtumwa tena ala alkulliya, ajihifadhi naye. Rawahu al-khamsa illa an-Nasa'i wa sahahahu at-Tirmidhi. Wajhu ad-dalala min hadha al-hadith, namna ya kutolea dalili hadithi hii, annahu yaqtadi, kwamba inahukumu anna kashfa sayyidati wajhaha, kufunua huyu bibi anayemiliki mtumwa huyo uso wake, liabdiha, kwa mtumwa wake, jaiz, la juzu maadama fi mulkiha, fi milkiha, itakapokuwa katika milki yake. Fa idha kharaja minhu, anapotoka huyu kwenye utumwa, wajaba alaiha alihtijab, ni wajib ajihifadhi huyu, liannahu sara ajnabiyya, anakuwa huyu mtumwa sasa ni mtu wa kando. Fadalla ala wujubi ihtijabi almar'ati 'an ar-rajuli al-ajnabiyyi, yulisha juu ya wajibu wa kujihifadhi mwanamke wote mwili wake kutokana na mwanamme wa kando, sababu huyu mtumwa sasa kishakuwa wa kando, ajihifadhi naye.